Tukitaka kuiharibu tutaiharibu, tukitaka kuisogeza tutaisogeza. Sisi wengine ni watumwa wenu, tunatamani mambo yafanyike. Mimi ninawaomba ndugu zangu wana Bukoba, nawaomba tusaidiane, tusogeze Bukoba yetu mbele, tusikwamishane. Hizi kazi nafanya sio zangu mimi, ni kazi zenu nyie, mmenituma. Kwa nini unikwamishe? Mimi Rwamishenye ni kwetu mimi, mimi Rwamishenye waitu. Mimi ukibomolewa nyumba yako Rwamishenye, mimi napata faida gani? Naomba mnisaidie. Hii Bukoba ni ya kwetu sote, tusaidiane tuipeleke mbele, tumechelewa. Tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye hili wanasema, tufanye hili wanasema, tufanye hili wanasema. Watu maneno yanawakwaza, yataturudisha nyuma. Mimi mmenipa miaka 5, mimi ubunge sikuzaliwa nao. Nilisoma kwenye msiba wa mama yake mzee Zacho. Ubunge mimi sikuzaliwa nao, na utaka na upenda, nitautumikia kufa na kupona. Kama kala gidaitibwa we utaondoka ubunge, sikuzaliwa nao. Mmenipa miaka 5, mnisaidie niikamilishe. Mkiniona nafaa nipeni tena, mkiniona sifai sawa. Lakini ninachowaahidi sintoacha kufanya eti nitakosa ubunge. Haki ya Mungu, mimi siachi, nitafanya. Kama ubunge na ukosa 25 kwa sababu stendi imejengwa Bukoba mjini, niko tayari. Narudia tena, niliyasema kwenye msiba, watu wakasema ukutakiwa kuyasema, na yasema tena. Kama kufanya stendi iwepo Bukoba mjini nzuri itanifanya nikose ubunge 25, sawa. Ubunge waninyime, stendi ipo, mtanikumbuka.